Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa tatu tofauti ambazo tunafikiri wananchi wanapaswa kuzifahamu ikiwa ni sehemu ya jitihada za jeshi hili kuzuia uhalifu kama sehemu ya mkakati wake wa kazi, lakini pia kuona wanaohusika na vitendo vya kihalifu baada ya kuwa jitihada za kuzuia labda wamezikwepa, wanapatikana na wanapelekwa kwenye vyombo vya kisheria kwa hatua zaidi. Tarehe 28 Juni mwaka huu wa 2024, jeshi hili lilifuatilia na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alihojiwa kwa misingi ya kisheria. Mtuhumiwa huyu alifahamika kwa jina la Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda, ambaye ni wakala wa forodha na mkazi wa Temeke. Huyu alituhumiwa kufanya mauaji ya mtu aliyefahamika kwa jina la Abdalla Twahir Selemani ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Na baada ya kumuua alifanikiwa kuiba pesa zaidi ya milioni 61 ambazo zilikuwa kwenye akaunti za huyu marehemu, akizichukua maeneo tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti. Taarifa kwa kifupi ni kwamba mnamo Mei mwaka huu wa 2024 majira saa 4:20 asubuhi huko maeneo ya Mbutu Kichangani Kigamboni, pembezoni mwa barabara kwenye bichi, barabara ya bichi iendayo eneo linaitwa Kichangani, ulikutwa mwili wa marehemu huyu ambaye baadaye alitambulika kwa jina la Abdalla Twahiri Selemani. Lakini kabla ya mwili huo kukutwa eneo hilo, tarehe 4 Mei mwaka huu wa 2024, jeshi la polisi lilipokea taarifa za kupotea kwa Abdalla Twahiri Selemani ambaye ni marehemu kutoka kwa mama yake, na kwamba mtu huyu Abdalla alikuwa amepotea katika mazingira ya utatanishi mpaka pale alipokutwa amekufa kwenye eneo ambalo nimelitaja. Uchunguzi wa jeshi la polisi baada ya kuukuta mwili ule uligundua kuwa tarehe 30 mwezi Aprili mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa, yani Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda, alikuwa na mtu huyo ambaye ni marehemu, na walikwenda wakiwa na gari namba T 928 DEY aina ya Suzuki, wakitokea Magomeni wakaenda mpaka Temeke Kijichi na baadaye mpaka kwenye eneo ambalo mwili wa marehemu ulikutwa. Uchunguzi mbalimbali wa kisayansi umefanywa na mkusanyiko wa ushahidi mbalimbali ambao umeweza kulishawishi jeshi la polisi kuwa na sababu za msingi za kuamini kwamba mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina atakuwa amehusika na tukio hili, ikiwa ni pamoja na kuzichukua zile pesa ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya marehemu kama ambavyo awali nimetaja. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kwa hatua zaidi za kisheria.
Jambo lingine ambalo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linataka wandugu waandishi mfahamu ni mafanikio ya ufuatiliaji katika harakati za kukomesha kama sio kuzuia matukio ya wizi wa pikipiki na baadaye kusababisha kwa baadhi ya watu kupoteza maisha wakati wa kuporwa au kujeruhiwa. Jeshi la Polisi limekuwa likifuatilia kwa kutumia timu maalum watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio haya ya wizi na unyang'anyi wa pikipiki. Lakini limefanikiwa kuwapata watuhumiwa katika makundi tofauti tofauti 23, lakini kupata pikipiki zilizoibwa 39 na nyingi baada ya kuporwa kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam zimepelekwa mikoa ya Dodoma na Singida. Pikipiki hizi zimekamatwa na baadhi ya watu pia wamekamatwa, lakini pia jeshi limefanikiwa kukamata watu wanaojihusisha na kutengeneza nyaraka mbalimbali za uongo za kugushi za taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo za TRA kwa maana ya kuwapa wahusika kadi bandia baada ya pikipiki hizo kuibwa, lakini pia nakala za bima za uongo baada ya pikipiki hizo kuibwa, lakini pia kutengeneza hata namba za pikipiki hizo za uongo zinazolingana na hati za uongo ambazo walikuwa wamezibandika kwenye pikipiki hizo zilizoibwa. Zimepatikana pia nyaraka tofauti tofauti kwa mtuhumiwa huyo ambaye yuko kwenye kundi la mwendelezo wa wizi, zikiwa na maandalizi ya kutengeneza hati mbalimbali za vyeti vya kuzaliwa, wakati mwingine vyeti vya shule, wakati mwingine nyaraka za kugushi za ofisi za usalama barabarani na taasisi zingine za kiserikali ambazo zina mahitaji muhimu ya mara kwa mara kwenda kwa wananchi. Nyaraka tofauti tofauti ni pamoja na risiti za kugushi 18 za kusafirishia pikipiki, kwa sababu wanajua kuna askari barabarani wanahoji, kwa hiyo wanazo risiti ambazo zinatumika katika kusafirisha invoice. Lakini pia zipo kadi zaidi ya 11 za usajili wa pikipiki za kugushi. Zipo kadi 3 za usajili za uongo za magari na pikipiki. Vipo vyeti mbalimbali vya kuzaliwa vya kugushi, lakini kipo kitabu kimoja ambacho kazi yake ni kutoa nakala za bima za uongo za kugushi katika makundi haya ya wizi, na nyaraka mbalimbali za TRA pia zimekamatwa, zingine zikiwa kwenye maandalizi ya kujaza vitu ambavyo ni vya kugushi. Pia zipo hati mbalimbali zenye nembo ya Jeshi la Polisi za kugushi. Pia imepatikana mihuri mbalimbali ikiwemo ya TRA, ya RITA, mamlaka ya bandari, lakini na mihuri mbalimbali yenye nembo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imepatikana pia hati za vizazi na vifo ambazo ni za bandia na mihuri yake ya bandia. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi pia limekuwa likifuatilia taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwepo kwa tukio la mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutekwa nyara, lakini pia ametekwa katika kituo kinachoitwa cha kontena kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye Wametumia usafiri wa bajaji na kumpeleka mpaka Kimara, na wakaenda baadaye kumrudisha eneo la Masaki na kumtelekeza baada ya kuwa wamempora na kumjeruhi. Taarifa hiyo kwa watu wenye kumbukumbu kama ilivyo iliwahi kutokea miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo taarifa hiyo sio ya kweli, na baadaye imeeleza pia kwamba kuna mwanamke mmoja katika mtiririko huo ametekwa maeneo ya Sinza na baadaye akaondolewa, akajeruhiwa na kuondolewa titi lake la kushoto na pamoja na sehemu za siri na kumweka katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo ni ya uongo, sio ya kweli. Hakuna mtu aliyetekwa Sinza, kukatwa titi la kushoto wala kukatwa sehemu zake za siri. Taarifa ya mtoto wa chuo kikuu kutekwa pia na kupelekwa Kimara na baadaye kurudishwa maeneo yaliyodaiwa ya Masaki na kwamba akahurumiwa akaporwa vitu vyake. Taarifa hiyo ni ya siku nyingi na ilifuatiliwa kwa kipindi kile cha miaka 5 ya nyuma, ikabainika ni ya uongo ambayo haikuwepo, ina lengo la kuzusha taharuki na hofu miongoni mwa wananchi. Jeshi la polisi kama kawaida linapenda sana kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi, linapenda sana kupata ushauri, lakini halivumilii hata kidogo taarifa zinazotolewa kwa makusudi kwa malengo ya kujenga hofu na taharuki kwa wananchi, ambazo ni taarifa ambazo zinakuwa sio za kweli. Taarifa za kweli tutazipokea, tutazifanyia kazi, lakini taarifa za uzushi za makusudi jeshi haliwezi kuvumilia. Kwa hiyo tunawatahadharisha pia wananchi, hasa wanaogeuka kuwa waandishi wa habari au watu wa taarifa za uongo, kwamba kufanya hivyo ni makosa na hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwahoji wahusika hazitasita kuchukuliwa. Jeshi la polisi pia linapenda kuwataarifu kuwa kwenye harakati zake za kusimamia mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu limeendelea kufuatilia na kuzuia makosa mbalimbali, lakini pia limekuwa likichukizwa sana. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likichukizwa sana na matukio ya kubaka na kulawiti ambayo yanakuwa yanafanywa na watu mbalimbali. Na katika hatua hiyo, baadhi ya watuhumiwa wamekuwa wakikamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la polisi linapenda kuwataarifu kuwa, kwa mfano, mwaka 2023 mwezi Juni lilimkamata mshtakiwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Hussein Shomvi mwenye miaka 50. Huyu ni fundi ujenzi mkazi wa Chanika. Baada ya kukamatwa alihojiwa kwa kina, ushahidi ukapatikana, wananchi wakatoa ushirikiano wa kutosha wa jinsi ya kushughulika na kesi za kijinai, akafikishwa kwenye mahakama ya Kinyerezi. Na baada ya mashauri yake kusikilizwa tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu wa 2024, mtuhumiwa huyo alipatikana na hatia kwa kosa la kulawiti watoto wawili wa kiume wa shule ya msingi na amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Wakati huo huo, washtakiwa wengine ambao alifahamika kwa jina mmoja Shamimu Hamadi maarufu kama DJ Mushi mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kimara, pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Waziri Ramadhani mkazi wa Mbezi Luis. Watu hawa walikamatwa wakapelekwa kwenye mahakama za kisheria mwaka 2022. Mashauri yao yameendelea kusikilizwa kwenye mahakama ya Kinondoni na baadaye Patikana na hatia mwaka huu Juni 10, walipatikana na hatia ya makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na wamehukumiwa kifungo cha miaka 30. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Wananchi waendelee kutupa taarifa, tunaahidi kutunza siri kama sehemu ya maadili yetu ya kazi. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutoa ushahidi mahakamani ili watu wote wanaojihusisha na matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kubaka na kulawiti tuwashughulikie wote kwa pamoja kwa mujibu wa sheria ili iwe sehemu ya kukomesha vitendo hivi. Hii ni pamoja na jeshi la polisi kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa watoto, kwa kina mama, kujiepusha na vitu ambavyo vinakuwa ni sehemu ya mitego ambayo inasababisha kutokea kwa matukio haya.